Why are you gay? Unasikia saa vile Trump aliingia prison akaweka Biblia chini, kitu ya kwanza alifanya ilikuwa kupeana executive orders that amekataa kugay watu LGBTQ rights zao. Unasikia saa hata before msee aingie preso, kama kuna watu walikuwa washaanza kupata wasiwasi huko hivyo side za US, ilikuwa ni mashoga, juu alikuwa anajua huyu msee hakuna vile atawakubali kuoperate. Na unajua mimi nilikuwa nashangaa sana juu kama for example umepatiwa form ndio unafaa ujaze. Unaangalia vizuri, yani umeandikiwa you are either a male ama you are either a female. Sasa unasikia hawa wasee wa queer, sijui LGBTQ hawa puzi walikuwa wanakuja wanaleta ngori, wanasema that kwa hizi options mbili hawajioni ati wanataka kuwakuja waandikiwe queer, wakuje waandikiwe hii ama wakuje waandikie hii. Na unajua msee kama Trump mazee, hata nikisikiza ile speech yenye alimake mazee, ilikuwa ni speech ingine fiti. Juu unajua now that sisi watu kama US tunachukua kama culture, sisi watu kama Kenya tunachukua kama cultures za US, iko poa yeye vile alichange. Unajua cheki kwa time fulani yenye unyaki wa prezo aliulizangwa na sijui ni BBC ama ni CNN, but point ni alikuwa hizo platform za Mayolo ama ndiye alikuwa Kenya, but kitu ya maana hapa ni ati aliulizwa ati kama anaweza support mambo za ushoga. Usikie yeye alisema, kulingana na mimi mambo za ushoga mazee ni non issue, like hakuna kitu tunaongelelea hapo. Na huyo mkuu alibonda na akabonda na US by the time mwenyewe alikuwa prezo alikuwa anajua story kama hizo haziwezi happen. Sasa wakati mkuu na yeye alikuja, wakati sasa na yeye Ruto alikuja, sijui Ruto alienda hizo massage, sijui alimbongeshaje ama alimchapia nini. Juu mkuu mazee kidogo ni kama alikubali story za LGBTQ hapa hivi Kenya. Hata nilikuwa naona kuna law fulani yenye ni kama ina allow vitu kaa hizo, na pia nakumbuka kuna law fulani yenye ilikuja ati sasa incest, yani unaweza kula kuzo. Okay, najua mnawakulanga saa zingine, but unaweza kula kuzo na isikue incest, like okay ni incest but yani haina ngori, like law iko sawa na hiyo story, like inasema kuzo sio relative. So unacheki huyu jamaa kwa hapa mweusi ni content creator huko hivyo pande za Uganda, radio personality, media personality mwingine mgeni anaitwa Simon. Na kuna time nyingine aliendanga viral sana na interview alifanyianga boy fulani anaitwa Pepe Julius Onzema. You are gay. I am not gay. Why are you gay? Juu I think Ubazenga alikuwa anashindwa kufathom like wewe unawezaje kuwa shoga juu hata mimi sielewangi hizo story. Yaani wewe ni boy uko na deki ina function, lakini hii deki yani hutaki kukula nayo mashauri. Hii deki unataka kufinya nayo maboi. Ama wewe ni shori uko na sehemu telezi na sijui hata wengine mazee unaonanga achana na mastad juu mastad wanakaanga mbaya. Nasema saa mashauri sasa wale kwa ma lesbian. Mazee unapatana na kadem kana kaa poa. Aka kadem si ati kanaweza kosa msee, kanaweza pata mtu, lakini ukikachunguza hiyo unasikia ni ka lesbian. Na kanakwambia ati mimi ni lesbian ati juu nilivunjwa roho. Sasa unashangaa we kama ulivunjwa roho mzee, kama mzazi wako yeye, juu mzazi wako niko sure mpoa wake si wa kwanza ndio walipatana yeye. Sasa kama yeye alivunjwa roho ungetoka wapi? Like hata kama wasa wanaishi life zao, hata kama tuko 2025, hata kama ni sijui choose me choose yourself, mazee vitu za LGBTQ ni non issue bana, hiyo ni non issue. Like sioni ni nini kabisa yenye watu wanaongelelea hapo. Iko fiti hivyo vile Trump aliiban. Iko nini?